Inawezekana salamu kubwa sana ambayo unaitumia katika maisha yako kila siku ni kwamba shikamoo, marhaba ni maneno ambayo pia yanasikika sana katika masikio yako. Na pengine ulishie kujiuliza haya maneno asili yake ni wapi hasa, ama ulishie kusikia fununu kuhusiana na maana halisi ya shikamoo na marhaba. Sasa hii ndio historia halisi ya maneno ya shikamoo na marhaba. Kuna idadi kubwa ya watu wanaotumia neno shikamoo kama sehemu ya kuonyesha heshima ama salamu kwa mtu ambaye aliyemzidi umri. Ila muhimu sana tukaelewa maana ya historia ya maneno shikamoo na marhaba. Kama ifahamikavyo kuwa kila jambo huwa na mwanzo, na mwanzo huwa ni sababu ya kufanya jambo hilo kuibuka. Na hivi kabla miaka 600 kabla Kristo, Wabantu walikuwa wameshafika pwani Afrika Mashariki. Na ukweli ni kwamba Wabantu walishapata kuishi hapo, na hata wageni waliofika walikiri swala hilo. Kwa kuwa Bantu walipata kuishi hapo, walikuwa na mtindo yao ya maisha na walikuwa wakiheshimiana mno. Kikubwa zaidi, Wabantu walikuwa na salamu zao ambazo walikuwa wakizitumia katika miaka hiyo. Kwa mfano kama Wazaramo, historia yao inasema kwamba walikuwa na salamu yao ambayo ilikuwa ikitamkwa akiamkia mtu alinyosha mkono wake mbele na kusema simba mwene, kisha aliamkia huitikia utwa, na kila mtu alikuwa akifurahia salamu hiyo. Ilikuwa ni nzuri kuitamka mdomoni. Lakini mambo yalibadilika pale walipokuja Waarabu na kuanzisha biashara ya utumwa, na hapo tukapata makundi mawili, yani mtumwa na bwana. Na mtumwa alipaswa kumwamkia bwana wake neno nashika miu, akiwa na maana nashika mguu, na kila mtumwa alipaswa kujua namna ya kuitambua salamu hii na kuitamka kwa usahihi. Na mtumwa pia alipaswa kutoa salamu hii hata mara 100 kwa siku moja. Lengo la salamu hii ilikuwa ni kutenganisha kati ya mtumwa pamoja na bwana wake. Kuanzia miaka ya 900 mpaka 1700, salamu hii ilikuwa ikitumika maeneo ya pwani peke yake. Na kuanzia mwaka 1700 mwishoni mwa mwaka 1800 mwanzoni, Waarabu walianza kuingia maeneo ya ndani ya Afrika Mashariki, na kila alipofika salamu hii walitumia kwa baadhi ya machifu, na waliipenda sana salamu hii na kujikuta wakiwa na matamshi tofauti juu ya salamu hiyo. Na kwa wakati wote huo salamu ilikuwa ni nashika miu na sio shikamoo kama ilivyo sasa. Kutokana na watu tofauti kutumia salamu hii, wapo waliotamka shikamoo kama neno moja, na mpaka miaka 1930, kipindi ambacho Kiswahili kinafanyiwa usanifishaji, ndipo tukapata neno shikamoo. Kuhusu neno marhaba, lina maana ya asante. Neno hili huitikiwa na yule ambaye anayemwamkia bwana wake, yani mtumwa akimwamkia bwana wake, basi bwana huitikia marhaba, maana yake ni asante. Na ambapo mtumwa huyo atapaswa kumshika bosi wake ama bwana wake miguu. Na mpaka sasa salamu hii inatumiwa sana na Tanzania wengi, licha kuwa salamu zao za kikabila zipo. Hii ni historia fupi ya neno shikamoo na marhaba. Na ulikuwa unafahamu awali maana halisi ya neno shikamoo na marhaba? Kama ulikuwa unafahamu, basi pongezi sana kwako. Lakini kama ulikuwa hufahamu, basi endelea kusubscribe na kuwa karibu zaidi na YouTube channel yetu hii ili kuweza kupata mambo mazuri zaidi.